Tuanze somo letu la tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2024 linalosema muda. Tusome msomaji.
Muda. YESU KRISTO MKOMBOZI atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 13 nasoma kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI.
Amina.
Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Amina, amina.
Amina.
Mungu akaongea na Abrahamu. Amina, amina.
Amina.
Akamwambia, tazama uzao wako utateswa, na utakapochukuliwa utaenda kukaa huko utumwani. Amina, amina.
Amina.
Ndani ya muda wa miaka 400. Wale watoto watakapokaa utumwani miaka 400, ni nani mtoto atakayekumbuka? Amina, amina.
Amina.
Atakayekuwa na kumbukumbu kwamba muda huu uliofika ni muda wa kutoka utumwani. Amina, amina.
Amina.
Maana katika hiyo miaka 400 waliosikia na walioambiwa watakuwa wameshakufa. Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Labda asome tena hapo tusikie anasemaje.
Kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 13 nasoma kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI.
Amina.
Bwana akamwambia Abrahamu.
Bwana akamwambia Abrahamu,
ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Watateswa muda wa miaka mia ngapi?
400.
Muda wa miaka 400. Maana yake miaka 400 ikipita na utumwa umeisha. Hebu muongeze tena Yesu makofi. Muda huu utumwa umeisha.
Amina.
Muda huu utumwa umeisha.
Amina.
Hatutatumikia tena majini, mashetani, waganga, wachawi.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Huu muda sio wa kuchanja ngozi yako.
Amina.
Huu muda sio wa kuchanja mwili wako.
Amina.
Huu muda sio wa kuwaogopa wachawi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Nimeletwa kutangaza muda umeisha.
Amina.
Muda umepita.
Amina.
Miaka 400 imepita.
Amina.
Babu zetu walitumikishwa.
Ndio.
Wakakutana na wakoloni.
Ndio.
Wakoloni wakawatumikisha. Wakakutana na machifu.
Ndio.
Machifu wakawatumikisha. Wakakutana na utawala wa kibepari.
Ndio.
Ukawatumikisha. Sasa umepita muda wa kutumikishwa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muda huu sio wa kucheza nao.
Ndio.
Ni muda wa kunyakua mali zetu zilizopotea.
Amina.
Ni muda wa kurudishiwa uzima.
Amina.
Ni muda wa wagonjwa kunyanyuka vitandani.
Amina.
Ni muda wa waliolaaniwa kubarikiwa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la YESU KRISTO.
Muongeze tena Yesu makofi. Soma msomaji.
Muda wa kukaa utumwani umekwisha. Ni wakati wa kujikomboa.
Ndiyo.
Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya wachawi, waganga, mizimu, magonjwa, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
Ndiyo. Wasioamini. Ndiyo.
Kitabu cha Hesabu 20 mstari wa 15 nasoma kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI.
Amina.
Jinsi baba zetu walivyotelemkia Misri, nasi tulikaa Misri muda mwingi, nao Wamisri walitutenda vibaya sana, na baba zetu pia.
Muongeze tena Yesu makofi. Muda wa utumwa umekwisha. Amina, amina.
Amina.
Umeisha.
Ndio.
Huu sio muda wa kutumikishwa tena katika roho, Katika mwili.
Ndio. Amina.
Na katika uzao wetu.
Amina.
Huu sio muda wa kutumikishwa.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Huu ni muda wa kunyanyuka. Ni muda wa kuvua magonjwa ya Misri.
Amina.
Ni muda wa kuondoka kwenye vitanda vya laana.
Amina.
Ni muda wa kuondoka kwenye mikosi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Yesu alitukomboa. Amina, amina.
Amina.
Katika majumba ya wachawi, makao ya waganga, kwenye madhabahu zao, akatuweka huru. Amina, amina.
Amina.
Maandiko katika Hesabu 20 mstari wa 19 anasemaje?
Ndio. Jinsi baba zetu walivyoteremkia Misri.
Jinsi baba zetu walivyoteremkia Misri,
Nasi tulikaa Misri muda mwingi.
na sisi tumekaa Misri muda mwingi. Hebu sema, na sisi tumekaa Misri muda mwingi.
Na sisi tumekaa Misri muda mwingi.
Hebu sema, tumekaa muda mrefu Misri.
Tumekaa muda mrefu Misri.
Hebu sema, sisi tuliyekumbuka ni vilimbukweza.
Sisi tuliyekumbuka Ni vilimbukweza.
Sema sasa, muda umepita wa kukaa utumwani.
Sasa muda umepita Kukaa utumwani.
Amina, amina.
Amina.
Anaendelea anasemaje?
Nao Wamisri walitutenda vibaya sana.
Na Misri walitutenda vibaya sana.
Na baba zetu pia.
Na baba zetu pia. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Nuru Yesu aliyoitia ndani yangu siku ya leo.
Ndio.
Siku ya leo.
Ndio.
Tarehe 1 mwezi wa 12.
Ndio.
Lazima wakuachie.
Amina.
Lazima wakukimbie.
Amina.
Lazima kila madhabahu iliyoshika maisha yako iungue na kuteketea.
Ndio. Amina.
Hivi ninakueleza unanielewa?
Ndio.
Ndio wakati huu. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sikiliza, muda wa kukaa utumwani umeisha. Miaka 400 imepita. Wakati wa kuteseka kumepita.
Amina.
Ni wakati wa kuamka. Kama unaamini ninachokisema, utaamka.
Ndio. Amina.
Utanyanyuka.
Amina.
Utaona mkono wa Yesu leo.
Amina.
Utaona nguvu ya Yesu leo.
Amina.
Utaona mamlaka ya Yesu leo.
Amina.
Utaona kibali cha Yesu leo.
Amina.
Ndani ya nyumba yako. Ndani ya nyumba yako.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Matendo mabaya tumekutana nayo mengi.
Ndio.
Shida tumekutana nazo nyingi.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Taabu tumeziona.
Ndio.
Zimetosha sasa.
Amina.
Hebu muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Anasema tukakaa Misri na sisi miaka mingi, siku nyingi. Sasa ni wakati wa kutoka. Magonjwa unayoyaona haya yaliyoko chini ya jua, mengi si magonjwa ya miili yetu.
Ndio. Kweli.
Ni uchawi unatengenezwa, wanatura.
Kweli.
Wanatuletea mchwa, wanatuwekea kwenye miili yetu, wanatuambia tuna kansa.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Wanatuwekea mchwa kwenye miili, inatuletea kansa.
Ndio. Ndio.
Wanatuambia kansa inakuwa kila siku. Ni kweli kichuguu kikikata sasa hivi, ukatoka kuja kumaliza masaa 12 kimejengwa tena.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Sasa Yesu amenipa dawa.
Ndio.
Yesu amenipa dawa.
Amina.
Kansa inaenda kutoweka.
Amina.
Sukari inaenda kutoweka.
Amina.
Presha inaenda kutoweka.
Amina.
Laana inaenda kufutwa.
Amina.
Mikosi inaenda kutoweka.
Amina.
Naona wanakimbia na mablanketi. Watakimbia malango yako.
Amina.
Muongeze tena Yesu wako. Tumechoka kutumikia wadaktari.
Ndio.
Sasa hivi hatuwezi kujua ni daktari gani umesema nimeenda kwake.
Kweli.
Maana unaposema nimeenda kwa daktari na mwingine anasema nimeenda kwa mtaalamu, tunajua umeenda kwa minja. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Muongeze tena Yesu makofi. Umefika muda Yesu aliyoutabiri.
Akasema ole wao wachungaji wa mshahara, wachungaji wa mshahara wasiokuwa na muda na kondoo, kazi yao ni mshahara.
Ndio. Ndio.
Wana ATM, wana vyeti, wasipoona imeingia mshahara wanaenda kulalamika ofisini.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Sasa umefika wakati wa kuanguka na wao.
Amina.
Waliwatesa kondoo wa Bwana, wakati wa kuvunja masinagogi.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Soma msomaji.
Unapochezea muda unajitafutia umaskini, na lile taifa watakaowafanya watumwa nitawahukumu mimi, alisema Mungu. Na baada ya hayo watatoka, nao wataniabudu mahali hapa. Akampa agano la tohara. Basi Ibrahimu akamzaa Isaka.
Ndiyo.
Akamtahiri siku ya 8.
Ndiyo.
Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akawazaa wale 12 wazee wetu. Kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 15, nasoma kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI.
Amina.
Basi Miriamu alifungwa nje ya kambi muda wa siku 7. Wala watu hawakusafiri hata Miriamu alipoletwa ndani tena.
Hebu muongeze tena Yesu makofi. Unapocheza na muda unatafuta umaskini.
Ndio.
Muda huu sio wa kuchezea Usicheze na muda na watu ambao hawana stori za kutafuta upenyo wa kutoka.
kabisa. Ndio.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Muda ni wa kuzingatia.
Amina.
Katika maisha yako.
Ndio.
Muda unaposikia habari ya ufalme wa Mungu, ndio wakati wa kutendea kazi.
Ndio. Amina.
Imani inakuja kwa kusikia.
Ndio.
Karama inakuwa kwa imani.
Ndio.
Maana yake kama hamna kinachosikiwa, basi ujue karama haikui.
Ndio. Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Huu ndio muda wa kutoka kwenye magonjwa.
Amina.
Huu ndio muda wa kutoka kwenye taabu.
Amina.
Huu ndio muda wa kufunguliwa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI.
Nikueleze kitu kimoja.
Ndio.
Amina.
Amina.
Kama sisi tusingelikuta babu zetu wameharibu mazingira. Amina, amina.
Amina.
Wameyakabidhi katika miungu na mizimu, tusingelikuwa na maisha magumu.
Kweli.
Tusingelikuwa na changamoto za kuelewa.
Ndio.
Tungelikuwa tunaelewa. Babu zetu walikabidhi mazingira miungu.
Kweli.
Wakayakabidhi kwa sadaka.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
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 Ndio maana tunayalima hayo mazingira, tunakuta hayazai. Tunafuga mifugo haizai.
Ndio.
Amina, amina. Kwa sababu mazingira yaliharibiwa. Tukija katika upande wa kiimani, ukija kumwelesha mtu imani, anajikuta na mpaka na kanisa lake.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Lakini huyo huyo anamtafuta Yesu akamfungue.
Ndio.
Ana mpaka na kanisa, lakini anamtafuta Yesu akafanyeje? Akamfungue. Muongeze tena Yesu makofi. Yeye anasema ni Msadukayo, lakini anaenda kwa Yahudi wamfungue. Hivyo unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Hiyo ni hatari kuliko unavyofikiria. Amina, amina.
Amina.
Kama yule Msamaria anaenda kwenye kisima kuchota maji, anakutana na Kristo. Amina, amina.
Amina.
Kristo anamuomba maji, anamwambia nipe maji ninywe. Anamwambia hakuna cha kuchotea, wewe huna cha kuchotea huko chini ili ukapate maji ya kunywa. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kristo anamwambia, amina, amina.
Amina.
Kristo anamwambia kama ungelijua karama ya Mungu, ungeniomba mimi maji Nikupe maji yaliyo hai.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Akamwambia nipe hayo maji ninywe. Amina, amina.
Amina.
Atupeani nini?
Maji.
Lakini alipoambiwa karama ya Mungu, akamwambia nipe maji hayo ninywe nisione kiu tena. Hebu muongeze tena Yesu makofi. Yaani yeye kamnyima maji.
Ndio.
Halafu baadaye, baada ya kujua kwamba huyu ninayeongea naye, amina amina, ana maji yaliyo hai sio kama haya ya kisimani, akageuka akamwambia nipe hayo maji ninywe.
Amina,
Hiyo ni hatari kuliko unavyofikiri.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Leo funguka.
Amina.
Usifungamane na hekalu.
Ndio.
Fungamana na Yesu Kristo.
Amina.
Hakika atakufungua.
Amina.
Atakutoa.
Amina.
Wakati wa kufunguliwa umefika.
Amina.
Wakati wa kuondoka kwenye vitanda vya magonjwa umefika.
Amina.
Wakati wa kuondoka kwenye shida umefika.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muda umepita.
Ndio.
Kama umetumikisha imetosha.
Amina.
Kama umeumwa imetosha.
Amina.
Kama ulikuwa unafanya kazi imetosha.
Amina.
Nimepiga mbio malaika washuke kukusaidia.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Msamaria anasema sisi hatufungamani na Wayahudi.
Ndio.
Lakini alipoambiwa karama ya Mungu akasema nipe maji ninywe nisione kiu tena. Kristo akamwambia nenda kamlete mumeo. Akasema sina mume. Akasema hapo umesema kweli. Lakini sikiliza alipomwambia hapo umesema kweli, hapo akamwambia hao watano ulionao nao sio wa kwako. Hapa alisema kweli? Hapa alisema kweli? Anasema sina mume. Kristo akamwambia hapo umesema kweli. Yaani akamfariji. Hebu muongeze tena Yesu makofi. Hapa anageuka anamwambia hata wale watano ulionao sio wa kwako. Hata uliye naye wa sita huyu unayeongea naye sio wa kwako. Hebu muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Muda wa utumwa umepita.
Amina.
Umeisha.
Amina.
Nimekuja kukutangazia.
Ndio.
Muda wa kukaa kwenye masinagogi ya uongo umepita.
Amina.
Muda wa kukaa na wachungaji wa mshahara umepita.
Amina.
Muda wa kukaa kwenye makao ya waganga umepita.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Huu ndio muda uliotabiriwa kwa Ibrahimu.
Ndio.
Akaambiwa watoto wako watatumikisha miaka 400. Miaka 400.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Na ile miaka 400
Ndio.
itakapopita watatoka utumwani.
Ndio.
Watatoka huko kwenye utumwa.
Amina.
Watatoka huko kwenye utumwa.
Amina.
Sasa muda umefika.
Ndio.
Kijana usilale.
Ndio.
Mama usilale.
Kabisa.
Nyanyuka.
Ndio.
Nyanyuka, ndio wakati wa kupiga hatua.
Amina.
Jivute jinsi ulivyo.
Amina.
Ukifika Bwana atakuponya vidonda vyako.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mwezi wa 12 huu, malaika 12, jeshi la mbinguni litateremka kwenda kushindana na makabila 12 yaliyokufunga kwenye utumwa.
Ndio. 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 Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Soma msomaji.
Usijione kuwa unayoyategemea kuwa yanaweza kukusaidia. Yawezekana umefungwa kifungo cha nje. Mkubali Yesu Kristo mkombozi akufungue. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni wa miaka 430. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430. Ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Huu ni muda wa kufunguliwa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Yale unayoyategemea hayawezi kukusaidia.
Ndio.
Muda ukifika umefika.
Kweli.
Nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Shida inayotujia katika ufahamu wetu, kushindwa kwenda na Yesu ni kwa sababu tunaogopa kwenda, kwa sababu hatujui muda Mungu aliyouweka.
Ndio,
Tunasema Mungu ni wa wazungu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tunasema Mungu ni wa nani?
Ni wa wazungu.
Ni wa wazungu. Tunasema maandiko ni ya wazungu. Tunasema Misri ilikuwa ni wazungu. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hicho ndicho kinachotufunga.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Tunasema Wayahudi ni wazungu.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Acha nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Palikuja ugonjwa ukaitwa corona. Tuna shule inaitwa corona. Hiyo corona ilianzia hapa Kilimanjaro?
Hapana.
Amina, amina.
Amina.
Sikiliza nikwambie kitu kingine.
Ndio.
Tuna Kariakoo hapa imo.
Ndio.
Kariakoo iko hapa au iko Dar es Salaam?
Iko Dar es Salaam.
Aha. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Wanasema hii nchi ni ya Samia. Samia aliumba hii nchi?
Hapana.
Aha. Kumbe basi Mungu sio wa wazungu, Wayahudi sio wazungu, na Wamisri sio wazungu, ni sisi weusi hapa.
Ndio. Ndio. Kabisa. Amina.
Amina, amina. Huu ndio wakati wa sisi kutoka kwenye vifungo vyao wa Misri.
Amina. Ndio.
Hebu muongeze tena Yesu makofi. Kama unaniunga mkono, nyanyuka, chapa makofi ya juu kabisa. Chapa makofi, sema niko huru kwa Yesu.
Niko huru kwa Yesu.
Sema niko huru kwa Yesu.
Niko huru kwa Yesu.
Chapa makofi, ruka ruka, sema niko huru kwa Yesu.
Niko huru kwa Yesu.
Sema niko huru kwa Yesu.
Niko huru kwa Yesu.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Usicheze na muda.
Ndio.
Hata utafutaji wako usicheze na muda.
Kabisa.
Wakati wa kutafuta usicheze na muda.
Ndio.
Kuna watu wanapenda porojo pasipo kujali muda.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Unapoenda kwenye shughuli zako za mikono, nyakua nyakua muda.
Ndio.
Masaa ya kazi ni 12, masaa ya kulala ni 12.
Amina. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Unakuta mtu anaenda kazini, hasa leo mwili umechoka, ngoja nirudi nyumbani ukalale. Je, wakikwambia kesha halafu kesho uongoze ibada, si utakufa kwa pressure?
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Kama mchana umechoka kazini ukaenda kulala, kijana kabisa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ambao unahitaji watoto wako waende shule, unarudi nyumbani kulala, mchana unalala.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Unalala kitandani, unajifunika na shuka na blanketi kabisa, unavua nguo, unalala kitandani mchana. Masaa sio ya kucheza nayo,
Ndio.
muda sio wa kuchezea.
Kabisa.
Hata imani inahitaji muda.
Ndio.
Mimi hapa ninapambana kuondoa muda. Sijui Mungu amenipa miaka mingapi ya kukaa.
Ndio.
Miaka ikipita sitapigiwa kengele, nitaambiwa njoo.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Unapewa uinjilisti, unacheza na muda. Amina, amina.
Amina.
Utaufanyaje huo uinjilisti? Injili utaipelekaje? Unacheza na muda. Amina, amina.
Amina.
Unapopakwa mafuta ukombee muda. Kristo mwenyewe akaujua muda ya kwamba muda wake ni mchache. Alipotoka kwenye maji amebatizwa, akaenda mlimani kufunga. Wewe unawaza nikifunga nitakula nini? Nikifunga nitakunywa nini? Kristo akasema msiwaze nitakula nini, nitavaa nini, maana Bwana anajua yote mnayoyataka. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kama mimi kuhani ningewaza Kilimanjaro nitakaa wapi?
Ndio.
Nitalelewa na nani?
Ndio.
Nitaishi kwa nani?
Ndio.
Nisingethubutu kutoa miguu Dar es Salaam nije huku.
Kweli.
Lakini kwa sababu nilijua muda wangu ni mchache, nikianza kufikiri fikiri muda unakwenda.
Ndio. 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 Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Na nitakapotakiwa kule mbinguni, natakiwa hesabu ya wale niliowafikia.
Ndio. Kweli.
Ulifikia wangapi? Ni wangapi walikusikia? Neno langu ni nani walishika? Muongeze tena Yesu makofi. Hebu mwambie mwenzako usicheze na muda.
Usicheze na muda.
Mwambie mwenzako usicheze na muda.
Usicheze na muda.
Unapaki pikipiki unaanza story na watu. Na unajua walikuwa na Kalimanzira na Kalimanzira alikuwa na macho. Hizo ni hadithi za Abunuwasi.
Kabisa.
Fanya kazi yako, ujali muda.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Ufundi wenyewe una muda.
Ndio.
Kuna wakati unajifunza ufundi, kuna wakati unatakiwa kwenda kwa fundi. Ujana wenyewe una muda.
Ndio.
Ujana ukishapita unatakiwa kuitwa baba.
Ndio.
Na ubaba una muda. Kuna wakati unapita unaitwa babu.
Ndio.
Na wakati muda wa ubabu unaitwa unapita unaitwa koko. Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Usione waliozeeka mtaani hawana kitu au wanatembea wakafikiria hawa walikuwa watafuti. Walicheza na muda wako kwenye baa. Kazi yao ni kuamka kunywa mbege, kunywa vitochi, wanakuja kuzinduka imeshafika saa 6 na aliahidi kwenda kwenye kibarua.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Muda ukazima. Anaanza kulalamika sasa hivi rais ameshika pesa. Amezishika wapi? Alishawahi kukuletea nani rais we pesa? Amina, amina.
Amina.
Kazi kukaa kijiweni kuongelea Samia anazurura, anaenda huko, anataka aje kwako. Kwako na hata kiti cha kumkaribisha wewe.
Hapana.
Njia yenyewe unaipita na miguu inakusumbua, unateleza, unaanguka. Gari lake litapita wapi?
Hakuna.
Amina, amina. Njia yenyewe umesumbuana na jirani mpaka uje uichimbe ifike hapo.
Amina.
Ni njia ya miguu mnasumbuana na jirani. Utamleta na nini Samia kwako? Mwache hapa aende kwa waliotengeneza barabara.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Na mwaka huu, na mwaka huu, na mwaka huu, mwaka huu CCM inashika viti vyote.
Ndio. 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 Amina.
Jiue kama mnajiua. Amina, amina.
Amina.
Wengine wameshajitia vitanzi.
Kweli.
Oh, sasa hivi nakwambia kitaelewekaje? Aliyeshika mpini ndiye mwenye jembe.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Wewe ukishika jembe wanang'oa mpini wanakurunda nalo, jembe utaweka mwenyewe chini. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Huu muda sio wa kucheza nao, sio kukaa kuanza kupiga story.
Kabisa. Ndio.
Kama wewe unakaa hapo nyumbani haufanyi kazi yoyote, aisee, akili yako iamke leo.
Amina.
Iamke leo.
Amina.
Iamke leo.
Amina.
Sio muda wa kukaa kwenye kitu kimoja.
Ndio.
Wewe kwa kuwa ni mkulima wa shamba, na kila mara unatembelea shamba, shamba, shamba. Toka fanya kazi nyingine inayozaa kingine.
Ndio. Amina.
Hiyo unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Wewe unaomba baraka, baraka zije, baraka zije, zitapita milango ipi ulioitengeneza?
Hakuna.
Kanisani hapa mmeingia kwa uhuru kwa sababu mlango ni mkubwa.
Ndio.
Kama ingelikuwa dirisha ingekuwaje? Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Hivi nyote mkija mnakimbia nikafungua hapa mtaingia wote?
Hapana.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Tengeneza njia.
Amina.
Amka, tengeneza njia.
Amina.
Kila kitu kinahitaji utengeneze njia.
Ndio.
Unajua vijana wengi wanaharibika kwa sababu ya ujeuri wa akili zao.
Kweli.
Ujeuri. Anaamua kuwa mjeuri tu. Mjeuri. Mjeuri. Mjeuri una nini wewe?
Hauna kitu.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Mimi kuhani wa Kristo nimekuwa hapa kwa sababu ya watu.
Ndio.
Biblia nilipokuja nilijali watu, niliombelea watu, nikakesha kwa sababu ya watu, nikafunga kwa sababu ya watu, nimekuwepo kwa ajili ya watu.
Ndio. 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 Amina.
Ukinigusa watu watakupiga mawe.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Juzi hapa nilipoteza simu hii, ikadondoka huko huko juu.
Ndio.
Simu ikaokotwa ikaletwa na vijana. Sio juzi tu, imeshapotea mara mbili, inaletwa. Muongeze tena Yesu makofi. Hii simu ni 250,000. Amina, amina. Kwa haraka anapewa 150,000, anatia mfukoni, kama anajenga analetewa bati.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Lakini alileta kwa sababu sikupoteza muda katika kazi yangu.
Ndio.
Hivyo nanielewa.
Ndio.
Sikupoteza muda.
Amina.
Sikupoteza muda.
Amina.
Mtikise mwenzako mwambie usipoteze muda wewe.
Usipoteze muda wewe.
Usikae kukaa na watu wanaokuambia mambo yasiyozaa.
Usikae na watu wanaokuambia mambo yasiyozaa.
Unaanza kukwambia unajua lile kanisa mimi nalijua vizuri, nalijua vizuri, mbona usikuonaje unasali hapo? Anza kuniletea habari za Abunuwasi hapo. Hey, yule kuhani namtambua vizuri, alishapewa hela ya kuombelea mtu, na wewe pewa. Na wewe si upewe. Alipewa, nafikiri alipewa hivi hivi. Amina, amina.
Amina.
Wewe unafikiri alipewa hivi hivi?
Hapana.
Mtu anayeanza kukupa habari za Abunuwasi, mwambie umemfahamu kuhani kwa sababu yuko kazini.
Ndio. Ndio.
Kama angelikuwa muuza ngogwe, je, ungemsema leo?
Hapana.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Mtu anaweza kukupa vihadisi hadisi vya ajabu. Unajua mama fulani aliumwa sana akashindwa kupona. Unajua kwani hakumuombea jamani? Kwani nenda alileta magonjwa?
Hapana.
Eti umuue kisa hayo fulani aliumwa sana. Kuumwa kwa mtu na kufa kwa mtu ni mipango ya Mungu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kupona ni lazima. Bwana amesema yaondoeni magonjwa yote, pozeni kila tabu.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Oh, kuhani namuelewa, namuelewa wapi? Unajua anavaa chupi gani?
Hapana.
Soma hapo. Kuna watu wana vituko. Namuelewa kuhani. Wakikuuliza anavaaga chupi gani utasema. Soma hapa hivi.
Muda wa kukaa utumwani umekwisha. Ni wakati wa kujikomboa.
Sikiliza.
Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya wachawi,
Ndiyo. Yaani alipokwisha kuwakomboa wengine katika nchi ya wachawi akafanyaje?
waganga, mizimu, magonjwa, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
Aliwaangamiza wasiofanyaje?
Wasioamini.
Wasiofanyaje?
Wasioamini.
Wasiofanyaje?
Wasioamini.
Muongeze tena Yesu makofi. Aliwaangamiza wasioamini ili abaki na wanaoamini.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Nadhani mnamkumbuka dada mmoja alitoka huko Makuyuni, akaleta mtoto wake, alikuwa alitapikaga misumari, mnamkumbuka?
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Katoto kadogo kana miezi miwili kakatapika misumari. Amina, amina.
Amina.
Wakaja kunisema, wewe kuhani, kwa nini hukuwasaidia? Nikamuuliza, walishakwambia nilichowaambia? Amina, amina.
Amina.
Sijui walichowaambia ni nini. Kaambia niliwaambia hivi, huyu mtoto hamwezi kaa naye nyumbani kwenu. Huyu ni wa kanisani siku zote za maisha yake.
Zote.
Je, walifuata?
Hapana.
Mimi ningemfuata huko nyumbani nianze kugombana nao nimlete kanisani?
Hapana.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Unaposikia jambo, ni nani mtekelezaji?
Ndio. Mimi.
Aliyesema au aliyesikia?
Aliyesikia.
Amina, amina.
Amina.
Unaposikia wewe ndio unatakiwa kutekeleza.
Ndio.
Msemaji amemaliza kazi yake.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Msemaji amemaliza Chapa makofi kwa Yesu.
Kazi yake.
Si unamtwika mzigo msemaji. Oh, fulani hakutaka iwe hivi. Wewe ulisikia ukafuata? Kama haukufuata ni nini kinachoendelea? Amina, amina.
Amina.
Anasema aliwaokoa katika nchi ya wachawi, waganga, magonjwa, alafu akawaangamiza wale wasioamini. Huu sio muda wa kulaza fahamu zetu.
Ndio.
Ni muda wa kukaa na kupambanua.
Kweli.
Kama mwinjilisti alivyosema, huu ndio muda wa kuisoma Biblia.
Amina.
Unajua yeye alipozungumza hapa ni kama vile kuna kitu amekosea. Mimi nilisema hivi, ukifundishwa na aliyekosea, na wewe utafanyaje?
Ndio. Utakosea.
Ukifundishwa na aliyekosewa kufundishwa, na wewe utafanyaje?
Ndio. Utakosea.
Utakosea. Lazima wewe uyasome maandiko ili ufahamu zaidi.
Ndio.
Je, huyu ananifundisha ukweli?
Ndio.
Maana na wewe kama hautayasoma maandiko utakosea kama ulivyokosewa kufundishwa.
Kosea. Ndio.
Hebu unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Amina.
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 Unajua akili ya binadamu, chakula chake ni maneno.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Ili akili stawi inahitaji kusikia neno la mtu.
Ndio. Amina.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Hata mtoto ili astawi, uone anachangamka na kimbizana na kalamu, daftari, nini, anahitaji mwalimu aongee naye.
Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Si kwamba mwalimu anachota akili anamwekea. Yale sio mafuta ya taa wala petroli. Ni maneno tu mwalimu anayozungumza pale akimwelekeza ubaoni na kumsomea maandiko. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Basi unakuta mtoto anaanza kuwa na ufahamu. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu
Kwa hiyo wewe unaposikia, wewe ndio unatakiwa kutekeleza, kwa sababu alijaja kwa ajili ya msemaji, limekuja kwa ajili ya wewe uliyesikia.
Ndio. Amina.
Hivyo nanielewa vizuri?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Komboa muda.
Ndio.
Jali muda.
Amina.
Jali muda ili watoto ulionao wasomeshe.
Amina. Ndio.
Jali muda ili maisha yako yatetee.
Amina. Amina.
Jali muda kufikiri, hata kama hauna kazi ya kufanya inayozalisha kipato kwa wakati ule, tumia muda kufikiri ni nini nifanye.
Ndio. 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 Amina.
Bwana akiona hivyo atatikisa milima, itaachia njia.
Amina.
Atatikisa milima, itaachia njia.
Amina.
Atang'oa visiki, vitaondoka.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Usikae kufikiri yanayokukwamisha. Amina, amina.
Amina.
Usikae kufikiri wanayokueleza.
Ndio.
Mimi nilipoanza kuja kumtumikia Yesu, amina, amina, nilikuwa Dar es Salaam nikiwa nafanya kazi ya ufundi.
Amina. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tulitoka siku moja na injinia mmoja tukaenda kukata tiles, yale matiles makubwa yale.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Wanaoyaweka nje kama pevi. Amina, amina.
Amina.
Wakati tukiwa kwenye gari akaniuliza, hivi wewe nimesikia eti ni mtumishi wa Mungu? Nikamwambia kama umesikia ndivyo ilivyo. Akaniambia, sio hivi, nimeshajua kwamba wewe ni kama sio umeshajua ulikuwa unauliza nini.
Amina, amina.
Amina.
Akaniambia hivi, uko kanisani kwako kweli unapaamini? Nikamwambia ni muamini nani? Akaniambia, ukiendelea kuongelea mambo hayo usiyoyajua wewe, nitabeba mashine yangu nishushe hapa, nitarudi nyumbani, mimi nina nauli ya kurudi. Muongeze tena Yesu makofi. Huu ni muda wa kwenda kufanya kazi, sio muda wa kuanza kuhubiriana.
Ndio. Kweli.
Ndio maana unaona mimi nikipita mahali sinaga muda wa kuanza kuhubiriana.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ni mbio spidi nifike ninakokwenda na nirudi ninakotakiwa. Hebu muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Mimi sitaki mtu kuniongezea kitu ambacho nimesoma kwa maandiko.
Ndio.
Kama nimekisikia hapo utaniongezea. Ah, fulani hajasema hivi. Ah, hajasema hivyo. Sawa. Fulani hajasema hivyo. Lakini nilichokisoma kwa maandiko hautaniongezea. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Yaani muda.
Ndio.
Muda. Muda.
Ndio.
Muda. Muda wako ni wa muhimu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Unaona sasa hivi tunasema leo ni tarehe 1 mwezi wa 12. Amina, amina.
Amina.
Kilichosababisha pawepo mwezi wa 12 tarehe 1 ni nini?
Muda.
Ni muda.
Ndio.
Masaa yalitembea yakafika 12 ya mchana yakapita, yakafika tena 12 ya usiku yakapita.
Ndio.
Unalala, unaamka, unatembea. Unalala, unaamka, unatembea. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 11, 12 sasa. Amina. Maana yake leo umeongeza siku katika mwaka wako.
Amina. Ndio.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Na umeongeza umri. Mwingine atakuwa ameongeza umri mmoja, mwaka mmoja, mwingine nusu mwezi, mwingine robo. Amina, amina. Kwa hiyo katika ule muda hautakiwi kucheza nao.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Nilimwambia mke wangu, wewe ni mwalimu, lakini unapokuja ukaa na mimi, jali muda.
Ndio.
Sio unatoka hapa eti walimu mmekusanyika, mnaenda kuspendi mahali mununue nyama nini nini mule. Hata ukila vinono vya namna gani, sura yako ni ile ile. Nikamwambia kama huwezi kufanya hivyo, we nenda tu, tusioane mimi na wewe. Amina, amina.
Amina.
Nikamwambia tena kwangu mimi silagi chipsi. Sio kutoka huko kazini unanibebea vichipsi uniletee. Mimi silagi vyakula vikavu. Hebu muongeze tena Yesu makofi. Eti amechelewa, wako ofisini wanapiga soka, neno ya umbea mtupu. Alafu anatoka huko amechelewa, anafika pale, baba jana ananunua vichipsi, analeta na koka. Kesho kutwa anaugua kwa shako. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Unanilisha kiporo. Kiporo ni kiporo sili. Sili kabisa, usije ukaniletea kireba tumbo.
Ndio.
Kajikuta tumbo linanizidi, kiuno kinapotelea ndani ya tumbo. Yaani nakuwa na kitambi alafu kiuno hakuna. Unakuta mtu yuko hivyo alafu huku pamenyooka. Amina, amina.
Amina.
Unakuta macho yamevimba, makubwa yametoka. Ni nini yamekimsumbua? Ni viporo.
Kiporo.
Viporo. Hata mtoto ukimlisha viporo unamtafuta au analala darasani. Akili inalala kama kiporo kilivyolala jana.
Kweli.
Angalia wewe uliyekula kiporo kaenda shule, ulifaulu?
Hapana.
Wengine walifaulu alafu wakafeli. Yaani amefaulu alafu akafeli. Yaani akafaulu shule lakini maisha yakafanyaje?
Akafeli.
Yakafeli. Muongeze tena Yesu makofi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Mimi nilimwambia mke wangu sili kiporo. Jali muda kurudi nyumbani.
Ndio.
Wewe kazi yako ni hii. Amina, amina.
Amina.
Unatoka muda huu.
Ndio.
Jali muda wako kuja nyumbani.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Unajua ukioa mfanyakazi wa serikali, unatakiwa uiandae akili yako iwe imeshiba.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Usifikiri ya atazaa mtoto akaa hapa akamlee. Ya atazaa malize wanamdai kwenda kazini. Akishamaliza anakuachia wewe, unatakiwa umbebe uende wapi? Mitaani. Bembeleza na wewe. Ndio maana siku moja nikatoka hapa nikafika supermarket na kuja kutoa kwenye mfuko, najua nina hela, nikajikuta nina pampers ya Tite. Amina, amina.
Amina.
Nikajifikiria, Mungu wangu, sasa hapa itakuwaje? Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Muongeze tena Yesu makofi. Lazima ushibe akili.
Amina.
Na wewe unapotaka kukaa na mtumishi wa Mungu, lazima akili yako ifanye kazi.
Ndio. Amina.
Kwamba huyu mke wangu ni mtumishi wa Mungu. Ipo siku Mungu anaweza akamtoa hapa ampeleke Mwanza, alafu mimi nibakizwe hapa. Akili yako ishibe cha kufanya. Usipoteze kufikiri fikiri vitu ambavyo vitakusababisha ujinyonge. Eti mke wangu ameenda mbali, na mimi natoroka, namtoroka pwani. Huyo Mwanza. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Eti nisipomuona fulani najinyonga, haki ya Mungu najinyonga. Jiwaishe tuone kama utakuta kuna magari uko na kwenda. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Usipoteze muda.
Ndio.
Usipoteze muda.
Amina.
Kukaa kuongelea vitu ambavyo havishibishi akili, havileti afya kwenye akili, havifanyi kazi kwenye akili.
Ndio. Ndio.
Hivyo unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Matokeo usilishwe kiporo. Mambo ya nilipika mapema. Mi kiporo sili. Sili kabisa.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Uji uliolala mimi sinywaji.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Umekuwa na kiharufu kwenye chupa. Eti nilikuwa na wai, una wai. Wewe unajua masaa yako ya kutoka ni mangapi? Saa 1 kamili. Si ungeamka saa 11, si ungekuwa umeiva? Muongeze tena Yesu makofi. Unajua usipokaa makini, hao watu wanaweza akakubamiza sasa hivi, ukajikuta mabega moja limeshuka, moja limepanda. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ukajikuta moja limeshuka, moja limepanda. Dakika si nyingi ukawa kilema wa mabega na ukaja ukawa kilema wa mashavu. Moja limetoka, moja limeshuka. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wewe mkaa ukiisha unapigiwa kelele mkaa. Gesi ikiisha unakabwa, hata kama umelala utaamshwa. Gesi imeisha. Lakini wewe ukisema uji sinywi wa kiporo, ai ai ai, usinifanye kuwa karaa. Mwambie sihitaji siasa mimi. Mimi nahitaji uji uliopikwa sasa hivi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Muda, muda, muda.
Ndio.
Tujali muda.
Amina.
Tujali muda.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Unakuta matokeo anataka kwenda kwenye kituo, anakuja saa 9 kamili, anakuta ndo maharage yanainjikwa. Ehe. Kazi kweli kweli. Na kada tu naangalia, jicho linanitoka.
Napiga moyo konde, kama ingelikuwa mimi ningefunga siku hiyo. Muongeze tena Yesu. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Unabaki unashangaa. Hivi aliyeshinda nyumbani na alienda kazini ni nani anatakiwa kujali muda? Amina, amina.
Amina.
Maana aliyoko kazini hana muda wa kuangalia saa, wewe yuko na wateja, hebu tiki twende, njoo nunue, njoo nunue, njoo. Alafu kengele imepiga saa 9 kasoro. Twende. Ugali bado nasonga, ndo nimeweka mboga. Takoma moto wako. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Ukicheza na muda utapoteza.
Kweli.
Ukicheza na muda unaleta umaskini.
Ndio.
Ukicheza na muda utaleta shida. Kwa sababu ule muda ule kuna vitu umebeba.
Kweli.
Unajua kila muda kuna vitu umebeba. Kila sekunde inayopita kuna vitu imebeba.
Ndio.
Na sio kila lisali linakukutaga ndani. Hata kama linakukuta ndani kuna vitu unaona.
Ndio.
Yaani kila dakika katika maisha yako inatakiwa kubeba vitu vya aina saba. Vitu vya aina ngapi?
Saba.
Saba. Vitu vya aina saba.
Amina.
Ili uweze kumiliki siku saba za kazi. Amina, amina.
Amina.
Siku saba.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Siku sita ni za kazi, siku ya saba ni siku ya ibada. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Hata Mungu mwenyewe wakati anaongea na Abrahamu akamwambia uzao wako umetekwa na utapelekwa utumwani na utatumikishwa sana, lakini utatumika ndani ya miaka mingapi?
Ndio.
430 tu. Na ikipita hiyo 430, ndani ya muda ule utakuwepo ukombozi. Hebu muongeze tena Yesu makofi. Soma msomaji.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 5 mstari wa 7, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Kitabu cha Matendo ya Mitume 7 mstari wa 20, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Wakati huo akazaliwa Musa, naye alikuwa mzuri sana. Akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya babaye. Kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 10, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Navyo ni wafalme 7, watano wamekwisha kuanguka, na mmoja yupo, na mwingine hajaja bado, naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache.
Hebu rudia hiyo Matendo ya Mitume 5:7. Rudia hapo tusikie.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 5 mstari wa 7, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Hata muda wa saa 3 baadaye.
Baada ya muda wa saa 3 baadaye. Sema saa 3.
Saa 3.
Muda Musa akalelewa ndani ya muda gani? Musa alilelewa kwa baba yake muda gani?
Miezi 3.
Miezi mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Kwa nini tatu zinafuatana? Muda wa saa 3 na muda wa miezi 3.
Mitatu.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Anasemaje? Hebu soma tusikie.
Mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea.
Akaingia, Hana habari ya maisha aliyo nayo mumewe. Ongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wanaume msijisahau.
Ndio.
Mnatakiwa nyinyi muwe vichwa kweli kweli.
Amina.
Muwe walimu wa mnaokaa nao. Amina.
Amina.
Nyinyi ndio mnatakiwa kuwafundisha Mnaokaa nao wanatakiwa kukaa vipi kwenye nyumba zenu? Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu hapa tunaona ndani ya muda ule wa saa 3 mwanamke akaingia akakuta mambo yameshatokea, lakini hakujua yaliyotokea. Amina, amina.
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 Hakujua yaliyokwisha kufanyaje?
Kutokea.
Kutokea. Na wanaandika ni muda. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Unatakiwa kuwafundisha watoto kujali muda. Amina, amina.
Amina.
Unatakiwa kuifundisha familia yako kujali muda. Sio unamwambia osha vyombo, unakuta baada anacheza bado mdogo, ngoja acheze kidogo. Ukija kumrudisha kwenye kujali muda itakuwa kazi kweli kweli.
Ndio.
Utakuta anatoka shule hajafika nyumbani kwako umeshasahau. Yaani akitoka shule kazi yake ni kwenda kucheza, anakuja kufika nyumbani ni fomu utazani yeye anachimbaga mitaro. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu hajui muda, kwamba muda huu baba anakuwa nyumbani, natakiwa niwahi nikafanye nini. Muda huu mama anakuwa nyumbani, natakiwa niwahi nikafanye nini. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Hawa watoto tulionao sasa hivi ndio watoto wa kufundisha muda, kujali muda.
Amina.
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 Kuamsha usiku.
Ndio.
Na wao kwanza wajifunze kuamka na kuketi na kukaa na wachezecheze, alafu waambie nenda mkalale, ili wafahamu muda, kwamba muda wa usiku una vitu gani vinavyoendelea. Amina, amina.
Amina.
Lakini wengine akimwamsha mtoto hapa, akiamka mwenyewe kwenda kukojoa, anampeleka kojoa, rudi kalale, kalale, kalale. Amina, amina.
Amina.
Kuna wakati mtu unatakiwa uamke usiku, uketi utafakari mazingira yako.
Ndio. Amina.
Usipowafundisha watakuwa wanalala waamki mpaka saa 12, mpaka saa 1, mpaka mwingine unaenda kumwagia maji, amka nenda shule. Amina, amina.
Amina.
Hao wanatakiwa kuwajenga ufahamu ili waweze kufahamu katika akili yao ya kwamba kuna kitu gani kinachotakiwa kiendelee katika maisha yao. Watakuwa ni watu wa kuamka na kutafakari. Ukija kuangalia hii dunia ilivyo, imeficha siri kubwa.
Ndio.
Tajiri anaamka saa 10 unasikia gari inawaka, lakini maskini anaamka saa 1. Amina, amina.
Amina.
Maskini anaamka saa ngapi?
Saa 1.
Saa 1. Tena hapa anaamka ngaa amefunga, hajavaa, amefunga taulo. Amina, amina.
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 Amefunga taulo, anatembea napiga mswaki. Hapo nakwambia naenda kibaruani. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kuna fundi huyu aliyekuwa anajenga huu ukuta ni wa ajabu kweli.
Ndio.
Akija hapa kufanya kazi, anakuja, anafika hapo ananiambia kuhani, nimeacha vifaa, ngoja nipe pikipiki nikavifuate. Yaani namwangalia nasema Mungu alitengeneza binadamu. Yaani amekuja kazini alafu ameacha vifaa juu, aje nimpe pikipiki, na akaja na mguu, alafu nimpe pikipiki afuate vifaa. Amina, amina.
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 Mwanafunzi ulala kitabu kiko hapa, akikurupuka anasoma kidogo. Lakini wenzetu wakitoka shule Amina, amina.
Amina.
Kitabu anaweka huko kwenye begi tena anatundika. Apige usingizi vizuri. Amina.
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 Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Huyu atasoma kweli huyo mtoto?
Hapana.
Hatasoma. Unaposikia watu wanasoma mpaka wanaweka miguu kwenye maji, si kwamba ni hadithi, ni vitu vinavyotokea.
Kweli.
Na si kwamba anaweka miguu kwenye maji mchana, ni usiku ili asilale. Amina, amina.
Amina.
Lakini mwanao ukimkuta amekaa, ameamka na jinyonga nyonga, lala vizuri, unamsogezea na shuka. Lala vizuri. Unamfunika. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kuna wazazi wa ajabu duniani.
Ndio.
Anasahau kumpigia mtoto neti wakati analala, anampigia neti wakati anamwamsha aende shule. Ni maajabu kweli. Si mko hapa wengine?
Ndio.
Amina.
Amina.
Mko hapa?
Wapo.
Yaani mtoto wakati anatakiwa amka aende shule saa 11 anasikia jogoo anawika, ndiye anampigia neti. We ulilala bila kuweka neti? Mwisho wa siku sasa anakuja kulalamika, yaani mwanangu kulala tu, yaani kuja kuamka kwenda shule mpaka mimi nikorome. Wewe si ulimtengeneza hivyo? Ukatimiza ule msemo unasema umekumbuka shuka kuna kucha. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Eti mtoto anatoka shule analia, mwalimu amenipiga, mwalimu amenipiga, na wewe unaandamana. Ngoja mwalimu atakoma, naenda kumuuliza kwa nini unipigie mtoto wangu. Hivi amempigia bure? Amempiga bure?
Hapana.
Amempiga bure?
Hapana.
Yaani mwalimu ni kichaa, akamate fimba ampige mwanao bure kabisa bila sababu. Vichaa waajiriwi kule shule serikalini, hawaajiriwi. Vichaa waajiriwe. Hebu mwambie mwenzako vichaa waajiriwi.
Vichaa waajiriwi.
Eti mzazi anahamisha mtoto, yule mwanangu pale shuleni anaonewa onewa sana. Yaani yeye tu anamchapaga, yeye tu. Wewe ni kichaa wa pili. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Na muhamisha hata wamfundishi wanampiga. Wewe mwenyewe wakikupa kitabu umfundishe wiki moja utaweza?
Hapana.
Wiki moja tu akwambia usiende kazini, kaa hapo mfundishe. Na unaende kwa masaa, kila saa na kipindi chake, utaweza?
Hapana.
Wapo wazazi wengine vichwa vimeshaharibika, anaenda kuandamana na mtoto, amemshika mkono, anafika kwa ofisini, mwalimu mkuu, hebu angalia mwanangu alivyotandikwa mpaka makalio yamevimba. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kupoteza muda kwa vitu visivyozaa ni kutafuta ufukara na umaskini na mateso.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Hawa watoto wanahitajika umlee na atambue muda wake ni nini, asicheze na muda. Unakaa na kijana nyumbani, hafanyi kazi yoyote. Mtoto wangu mimi siwezi kumwacha tu, ni mtoto wangu tu. Wewe kisha ota ndevu kwenda kwako, kakae kwako.
Ndio.
Ndio maana unaona baba zetu walikuwa na akili. Akishakuwa kibanda ni kimoja, kwa hiyo unatakiwa upige kibanda chako hapo mbele. Si kweli?
Ndio.
Nyinyi Wachaga, si kweli?
Ndio.
Si huko Marangu mkuta majumba ya mbao, si mlikuwa unapigaga la kwako hapo la mavazi?
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Unakuta mtu analala na mtoto wake, analala kitanda kiko hapa cha kwake, cha mama kiko hapa, analala hapa anajibanza hapa hapa. Wanachunguliana. Taabu kweli kweli, ujinga uliowapitiliza. Litoto likubwa unalala nalo chumba kimoja, eti kwa kuwa analala sebuleni. Ukijamba na mama kajamba huko ndani. Amina, amina.
Amina.
Anakutana na wewe sebuleni, badala ya kukusalimia na kumbuka majambo uliyojamba. Maana si umejishibia. Na mtu akiwa amelala ufahamu unamtoka. Utasikia bwa. Mtoto anaamka badala ya kusalimia mama. Nini, nimefurahi tu. Yaani yule kuku katoroka. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi. Ni mbaya sana hiyo.
Ndio.
Ni mbaya sana.
Kweli.
Ni mbaya sana.
Ndio.
Ni mbaya sana.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Japo tuko kwenye nyumba za kupanga, mwanangu hawezi kuolea chumba cha pili.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Eti niko kwenye nyumba cha kipanga, cha nyumba ya kupanga, ninampangishia chumba cha hapa karibu, nikae naye karibu, nikae naye karibu. Nimuangalie. Angalia sasa kilichotokea huko Marangu. Amina, amina.
Amina.
Eti mtoto anaoa, anaolea hapa. Hapa karibu hapa, mpaka apewe jiko. Sasa watu wazima ndo wamekuwa jiko badala ya watoto wawape majiko. Mtu mzima anaenda kutafuta pesa, anarudi anamtunza mpora na mtoto wake. Kwa sababu ya ngoja nimtafutie jiko, nimpe jiko. Jiko katafuta mwenyewe. Jiko sio lile la kupikia, jiko ni mtu aliyepatikana.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Hivi unanielewa?
Ndio.
Nenda huko Marangu utaona. Utaona kijana unakutana naye yuko mbundi mbundi na ana watoto huko nyumbani. Alafu mama sasa yuko sereka anatafuta masokoni. Fika pale nyumbani, mpora wameshakula. Sijala hata kitu. Mwenyewe kucha zimendefu kama kunguru. Kucha kama kunguru. Kijana mwenyewe akija kucha ameiweka hii kucha. Umekuwa shoga wewe? Wewe mwanaume unalea shoga kucha. Unamparua nani? Umekuwa fisi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hivi unanielewa Kiswahili wewe?
Ndio.
Unanielewa Kiswahili wewe?
Ndio.
Hakuna kupoteza muda. Mimi mwanangu akija kutoka, akija akamepaka rangi kwenye kucha, viboka atakavyopokea atanielewa. Wewe unapaka rangi ili iweje? Yaani kucha ionekane wapi wakati umevaa viatu? Amina, amina.
Amina.
Ionekane wapi na umevaa viatu? Unajua kuna urembo mwingine wa ajabu. Ndio wa kwenda sokoni, unaenda kwenye duka la watu, anasema nipe chupi ile yenye maua, yataonekania wapi? Au mnafanya ile ya watoto wadogo, funua uone. Mbaya kuliko hii bana, hii mbaya kuliko.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Huu ni muda wa kutoka, sio muda wa kukaa utumwani.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Sio muda wa kukaa utumwani hata siku moja.
Ndio.
Nilitembea nikaenda huko Marangu, nilijionea mpaka nilitamani dunia ibadilike angalau. Nikaenda sokoni, mama mmoja akaniambia, huko kwetu sasa ndo kumeharibika zaidi. Nikamwambia wapi? Akaniambia eneo la Uhuru kule. Uhuru si kule tulikuwa kwa tunaendaga huko, kunaitwa wapi? Kishumundu kule juu. Amina, amina.
Amina.
Kijana ameoa, anayetunza ni mama mkwe. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Nguo zinashonewa daa zinaletwa na mume yuko hapo. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Nikaja kuteremka hapa Makuyuni sasa, kumeoza kuliko unavyofikiria. Hapa hapa Makuyuni hapa nikateremka. Kijumba kimefanya hivi, kimekalia chako moja, alafu kijana ameolewa humo ndani. Amina, amina.
Amina.
Ngogwe zikitoka au vitunguu au nyama mahindi, yeye anafanya kazi kwa bidii, lakini ni mla mirungi kuliko unavyofikiri. Hela yote inaishia kwenye mirungi, bangi, konyagi. Kijumba kimekaa hivi, kinaomba sala ya toba. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Ni wakati wa kutoka kwenye shida. Ni wakati wa kutoka.
Amina. Amina.
Hivyo unanielewa Kiswahili wewe?
Ndio.
Ni wakati wa kutoka.
Amina.
Usimdekeze mtoto, usimfunike wakati kuna kucha.
Ndio.
Yaani ukienda kukuta mtoto amejifunua, ni wakati kumekucha, ni wakati wa kumwamsha, amkeni, maana umeshajifunua. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Eti ni mtoto wa pekee, mtoto wa pekee, epi hakika afu mweupe kadogo kadogo akakaacheni tu. Kaacheni. Angekesha leo akaa hivi. Amekesha mpaka sasa amesimama. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Lakini wengine waliposikia kuna mkesha, homa ikaja kwenye mwili, homa kali. Alipoona mvua imenyesha akasema asante Mungu. Bora iongezeke, iongezeke, iongezeke. Akaiombelea kwa nguvu. Muongeze tena Yesu. Kuna vitu vichekesho chini ya jua hapa. Mtu ana badala ya ombe maombi ya kupata hela, naomba mvua ije inyeshe nyingi. Najisikia hata sina hamu. Sina hamu. Wanakuambia huko kuna kula ubwabwa huko, hamu ya kula huko.
Hapana.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Baada ya uombe utoke kwenye shida ulionayo, unaomba mvua ije nyingi, huku umejishikilia. Na mvua haikatiki. Haikatiki. Haikatiki, mvua haikatiki. Unafikiri hata leo nadhani hata hawatakesha. Unarudi ndani. Amina, amina.
Amina.
Padri Erenesa alikuwa ananiambia, amina, amina.
Amina.
Wakristo ni wale wanaoonyeshewa na mvua.
Ndio.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Akaniambia ukiona Mkristo ambaye anakuja kwenye mvua ameshikilia mamvuli, huyu mrembo mwambie wewe, yaani usiwe na muda naye kabisa, wala usimfikirie. Lakini yule anayekuja mbio ameficha Biblia kwenye kwapa, Mvua inamgonga. Jua huyu ndo Mkristo mwenyewe. Amina, amina.
Amina.
Mbona unatembea kwenye jua? Usiombe jua liwe jingi ili usiende kanisani. Yaani mvua ikinyesha tu kanisani uingie. Unaomba huku ndani mvua iongezeke, isikatike mpaka muda wa kukesha. Yaani mpaka asubuhi. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ukicheza na muda unaleta umaskini.
Ndio.
Unajiletea umaskini hivi hivi.
Kweli.
Maana maandiko yanasema apendaye usingizi Hatafanikiwa.
hatafanikiwa.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Mwingine anaweza akasema kuhani anasema hivi kwa sababu yeye anakaa karibu hapa. Akichomoka hapa hapa ameingia kanisani. Mimi nilikuwa natoka wapi? Maktop na kuja mtaa wa mazingira kwa mguu. Hata mvua inyeshe lazima tukeshe. Na kipindi kile tulikuwa tunakesha mwisho wa mwezi. Amina, amina.
Amina.
Kila mwisho wa mwezi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Usicheze na muda.
Amina.
Usicheze Muda.
na muda.
Muda.
Ndio.
Usicheze na muda.
Amina.
Ukicheza na muda utaharibu familia yako.
Ndio.
Utaharibu nyumba yako.
Kweli.
Utailetea taabu nyumba yako.
Ndio.
Utaisababisha nyumba yako ipoteze.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Soma msomaji.
Usipoteze muda na mtu asiyejitambua katika majukumu yake, maana kila unachokiona kina muda wake wa kuanza na wa kuisha. Mtoto ana muda wa kudeka, lakini muda wa kudeka ukiisha, akideka anachapwa kiboko.
Akideka anachapwa nini?
Kiboko.
Lakini alikuwa anadeka. Analia, ma, unataka nini? Nampa maziwa, sitaki. Tema. Amina, amina.
Amina.
Unambeba, anarusha miguu, ananyoosha ngini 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 ngini. Unamtoka naye nje, unambembeleza. Unarudi ndani, anarukaruka. Ukimweka chini, analia, anajigaragaza. Lakini muda wa kudeka ukipita, jigaragaze uone moto wako. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muda wa kudeka ukipita, umepita.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ukipita umefanyaje?
Umepita.
Umepita. Na kuna muda ambao mtoto anatakiwa kuombe hela. Amina, amina.
Amina.
Ukipita umefanyaje?
Umepita.
Umepita. Sio mpaka anakuja baba, shilingi 10,000 tu, 10,000 tu. 10,000 unataka ununue nini? Ah, si unajua mimi mtu mzima. Sasa kama wewe mtu mzima sio ndio kanunue ukatafuta hela mwenyewe. Amina, amina.
Amina.
Kama mtu mzima si uende utafute mwenyewe.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hayo majibu si mnayapokeaga kweli?
Ndio.
Mtoto anakuja, baba, 10,000 tu nipe. Nipe 10,000 tu, 10,000 tu. Nina shida nayo. Unataka ufanye nini? Ah, mama bana, mimi mtu mzima bana. Mimi mtu mzima. Sasa mtu mzima kama umeshajitambua wewe ni mtu mzima, so utafute hela. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Muda wa kudeka ukipita, fimbo.
Ndio.
Soma.
Mwajiri huanza na kutafuta waajiriwa.
Ndiyo.
Lakini akisha kuwapata waajiriwa, hukaa ili apange watendakazi. Kitabu cha Ufunuo 20:3 nasoma kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI.
Amina.
Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yampasa afunguliwe muda mchache.
Muda mchache.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI.
Hata mwajiri anapoanza ajira yake, anapoanzisha ajira yake, anaenda kutafuta waajiriwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Akishawapata waajiriwa, anaketi kuanza kupanga majukumu.
Ndio.
Lakini watakao kuja baadaye, yeye si yeye aliyewatafuta. Amina, amina.
Amina.
Watakuja kuomba kazi, lakini ile ya kazi ya kwanza alitafuta waajiriwa, kwa sababu yeye ni mwajiri.
Ndio. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Kila kitu kina muda.
Ndio.
Kila jambo lina muda wake.
Amina.
Na muda ukipita umepita.
Ndio.
Yaani kuna wakati unatakiwa uwe mwinjilisti. Amina, amina.
Amina.
Na kuna wakati unatakiwa uwe mwalimu, sio mwinjilisti tena.
Ndio.
Na muda ule ukifika wa kuwa mwalimu, hauna ulichokipata cha kufundisha, itakuwa kazi kwako.
Kweli.
Amina.
Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Itakuwa kazi kwako.
Ndio.
Maana yake utaja ujikute hauna cha kueleza mbeleni. Wakati wa kuvaa silaha, amina, amina, kuna muda wake.
Amina. Ndio.
Hata wanafunzi wa jeshi wanapokwenda jeshini, amina, amina, kuna wakati anakuwa mwanafunzi, anasurutishwa kwa kila kitu, anachapwa mpaka viboko, lakini ni mtu mzima, ana ufahamu wake timamu na ana elimu yake.
Amina. Ndio. Ndio.
Lakini ule muda ukipita wa kujifunza, amina, amina, anakuwa hawezi kurudia viboko tena.
Amina. Ndio.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo kila kitu kina muda.
Ndio.
Kile unachokiona kina muda.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hata biashara ina muda.
Ndio.
Unapokuwa unafanya biashara, iwe ya kutembea, iwe ya kutafuta, ya kukaa, amina, amina, kuna muda wake wa changamoto kidogo.
Amina. Amina.
Utakuta umekaa, mteja anakuja mmoja kwa siku. Amina, amina.
Amina.
Anakuja mmoja kwa siku, wawili kwa siku, watatu kwa siku, wanne kwa siku, watano kwa siku, 20 kwa siku, 10 kwa siku.
Ndio. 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 Amina. Amina.
Mwisho wa siku wanaanza kutambua kwamba tukienda pale dukani tunamkuta muda wote huyo jamaa. Amina, amina. Kwa hiyo muda wote hata asipokuja yeye anamtuma mtoto wake, nenda pale dukani kalete sukari, maana anajua duka limefunguliwa.
Amina.
Lakini duka kama linafungwa, wanaanza kutambua muda huu hajarudi huyo, hajaamka huyo. Ndio maana nakwambia kuna mjasiriamali na mfanyabiashara. Amina, amina.
Amina.
Kuna mjasiriamali na mfanya na kuna watu wapoteza muda, sio wafanyabiashara wala wajasiriamali.
Biashara. Kweli.
We mtu anabeba begi saa 4, saa 5 ndani anabeba begi aweke mgongoni, anaweza kutembeza nguo zenyewe za mtumba. Amina, amina.
Amina.
Saa 6 unaenda wapi kama uendi kutoa wafanyakazi kazini? Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la YESU KRISTO.
Unakuta mtu ameweka vitunguu sokoni, ameweka hapa, amepanga vindoo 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 vindoo, hapa amesinzia hapo.
Ndio.
Sasa unaroga wenzako au ufanyaje? Unabaki unashangaa. Mwisho wa siku sokoni hamna hela. Mbona watu wanakwenda wengi? Amina, amina.
Amina.
Kila kitu kina muda.
Ndio.
Muda wa kutoka sokoni ukifika saa 12 huwezi kulazimisha soko liwepo.
Kweli.
Tafunga mzigo wako ondoke nao.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Wewe wenzako wameweka biashara wamekaa hapo, eti unatoka unaenda kununua chai. Naenda kununua chai. Rafiki yangu niangalizie hapo. Yaani akose kuuza vyaka akawa ameweka macho kwenye biashara yake. Amina, amina.
Amina.
Wewe ni mpoteza muda, sio mfanyabiashara wala mjasiriamali. Amina, amina.
Amina.
Unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Eti mkwani Bahati yuko pale njia panda, aangalie kuku, ahudumie wale kuku, anawawekea chakula saa 6. Wewe unataka kuwaua ni? Saa 6 ukawekee chakula. Saa 6. Alafu wewe unakula saa ngapi? So utakula saa 9. Hivyo vitu mimi vilinisababisha nigombane na mama. Ukiwepo chai tunakunywa saa 4. Chakula saa 11. Nikamwambia sasa ni bora huo unatoka unaondoka ukute tumeshakula. Amina, amina.
Amina.
Tukila saa 11 tumekula cha usiku au cha mchana?
Cha usiku.
Mpaka tumbo huko lilishasahau kula. Mpaka unafika hatua unasema nyumbani naenda kufanya nini sasa? Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina. Uwe mtenda kazi, usiwe mharibu muda. Unaeleweka Kiswahili changu? Kinaeleweka? Sio unaenda kazini unaweka biashara, unamwambia mwenzako ngoja kwanza nikafate mandazi. Wewe kilichokuleta hapa ni mandazi au pesa?
Pesa.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Unaweza kunungunika, oh, sokoni wananunua kwa kujuana, kwa kujuana. Hawajakukuta wewe. Umeweka vitunguu afu umelala kidogo. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Napendaga kwenda kununua majani ya sungura pale sokoni. Amina, amina.
Amina.
Ya cabbage. Kuna mdada mmoja anauza cabbage au sio zake. Angalia watu wanavyokaa. Sio zake cabbage. Lakini ukifika hapo utakuta ameweka kama mbili. Alafu mwenye cabbage yuko hapa. Ukija na kuchangamkia, cabbage, cabbage, cabbage. Shilingi ngapi? 500, 200, 100 ngapi? 300, 400. Jana kuuzia 500 ambayo ya 100 ngapi? 300. 200 kati ya mfukoni. Sasa kaja kugundua mbona huyu jamaa akichukua hela anachange anampa huyu. Amina, amina.
Amina.
Lakini mwenye cabbage amelala usingizi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Mwisho wa siku mtaji umekata. Umekataje? Amina, amina.
Amina.
Mtaji umekata. Hivi unapokuwa na mtaji unatakiwa uzae au ukate?
Uzae.
Amina, amina.
Amina.
Mtaji unatakiwa uzae, uone mtaji na uone faida.
Ndio.
Maana faida ndiyo malipo yako, najilipa wewe. Amina.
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 Sasa unakuta unauza, mtaji unapotea na faida hamna.
Sasa unabaki unashangaa, hivi nimekula hela yote au imekuwaje? Kumbe wewe ukiweka mzigo unatoka, oh, niangalizie. Anauza viwili anakuwekea kimoja. Ukija anakwambia sijauza. Sijauza. Sasa ameuza kwako. Mwisho wa siku unaenda unahesabu vidole. Hivi ile hela kweli yote kiroba kizima nimetoa hela hivi 1,000, 10,000, 5,000. Sio hivyo, 12,000. Baadaye wahesabu hela na hesabu vidole. Amina, amina.
Amina.
Unahesabu vidole. Usipoteze muda.
Amina.
Usipoteze Usipoteze muda.
muda.
Usipoteze muda.
Ndio.
Unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina, amina.
Amina.
Tuweke chombo cha sadaka. Tuweke chombo cha sadaka na tupate wimbo.